Karibu mwanafamilia wetu, tukupitishe katika habari mbalimbali zilizojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu. Sasa mchambuzi nguli wa soka Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram kama Hans Rafael 14 ameandika, Tanzania hii hakuna namba 10 kama Aziz Ki, wala hakuna namba 10 mwenye uwezo wa kupiga pasi za mwisho na muuaji kama Aziz. Aziz anakupa kwenye mechi kubwa na ndogo, hiyo ndio sifa ya mchezaji mkubwa. Azizi hana uwanja wa ugenini wala wa nyumbani. Jana kipindi cha pili aliuamua mchezo kuivaa mechi na kuwageuza viungo wa Mamelodi kama watoto. Muda wote aliwaweka ulinzi ukali watu wawili, ila hakuna aliyefua dafu. Ilikuwa ni one pass kisha ana turn na kutembea kwenye zoni ya 14. Baada ya mchezo, kocha wa Mamelodi hakujificha na akaonyesha wazi mapenzi yake kwa Stephane Aziz Ki, top top class player. Na nikukumbushe tu, hivi karibuni imekuwa mijadala mikubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutofautisha ama kulinganisha Clatous Chota Chama na Aziz Ki. Mashabiki wa Simba Sports Club Lunyasi wanasema mbona Chama huyu anafananishwa na wachezaji mbalimbali? Mara ya kwanza alifananishwa Chama na Faisal Salum, lakini akafananishwa Chama na Aziz Ki, mpaka sasa hivi anafananishwa Chama na Pacome. Maana yake ni kwamba Chama Clatous bado ni mchezaji bora kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini pia mashabiki wa Yanga nao wanasema Chama Clatous msimu upi alifikisha goli 13. Nikukumbushe tu mpaka sasa Stephane Aziz Ki katika NBC Premier League ana goli 13 mbele ya Faisal Salum Faisal Abdallah anayekipiga huko kwa wauza lambalamba wa Azam Complex Chamazi. Unaweza kutuandikia kwenye comment hapo chini, je, anachokisema Hans Rafael hapa Tanzania hakujawahi kutokea nambari 10 kama Stephane Aziz Ki ni sawa? Na vipi kuhusu Clatous Chama? Mimi naitwa Ismail Mshana, ni Choice Sport TV. Asante kwa kuendelea kubaki nasi.